Mtazamaji wa Manara TV, hapa amekutana na Shetani wa Yanga, ambapo hii leo dabi inapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shetani, mambo?
Aisee, mambo mazuri. Japo mwaka huu ligi yetu imepata misuko misuko kwa ajili ya Simba hivi na hivi, tukawa mpaka wengine tutoa labda vita ya mdomo inakuja nini, lakini Mungu kwa kuwa alituletea viongozi wetu watukufu wakaja wakalimaliza. Mheshimiwa mama mtukufu kalimaliza kirahisi. Sasa wanataka kugoma, wanaangalia aliyomaliza hili swala nani? Mheshimiwa wetu. Wameposti saa 6 mechi ipo, na Yanga mechi ipo. Ipo. Sasa ndugu mwandishi wa habari, kati ya U na A kipi kinaanza? A na U tofauti. A inaanza, A ndo Yanga, U ya mwisho A E I O U.
Labda dabi ya leo haikupi mashaka kuona kwamba mbona kama vile huenda Simba wamejipanga zaidi?
No, Simba angekuwa kwa kujipanga wangejipanga nyuma. Kila mtu kaona dabi tulikotoka nyuma. Simba hana kikosi, hana chochote. Ndugu mwandishi wa habari, Simba amesajili kikosi chake kwa ajili ya kumtoa Azam kwenye ligi. Namba 2 atakamata. Lakini sio kwa moto wa Yanga. Huu sio moto wa mafuta ya taa, hii ni petroli. Simba leo dakika ya 80 litaingia goli moja, biashara imeisha. Naenda
Dakika 80.
kipindi cha kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili dakika ya mwisho mwisho goli linaingia. Naongea kama Baba Rabi ati Manara TV, mimi nikiongea kitu lazima kitimie. Simba anakufa na nataka niombe. Hili ni hombi. Nilikuwa naomba uongozi wa Simba. Ukiona leo umefungwa, ujue washabiki wa Simba wote wataribika kisaikolojia. Hivyo sasa uongozi wa Simba utafuteni madaktari wapite kila nyumba Tanzania ambao kuna washabiki wa Simba, wakawatibu akili zao waziweke sawa, mpaka vyombo vya gari si meli wasiendeshe, watatulia watu. Simba leo anawekwa mara ya 5, anataka kutukimbia, mkimbie Yanga. Dada, baada ya Aziz Ki kutoka, Yanga inazidi kuwa imara. Utaniambia mimi natamba? Utaniambia nini? Leo ni dabi Simba na Yanga tarehe 25. Simba atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road, ipi kubwa? Atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Simba leo anawekwa, ana Mpanzu, ana nini pale? Kuna nini Mpanzu? Kashanenepa nenepa utafikiri Kajala. Kuna nini pale? Haya tukiangalia wanaolinga naye Kamara. Kamara muda wote kashalegea legea. Mchezaji ni Pacome Zouzoua, ndio maana Pacome Zouzoua juzi kaposti ana chenga zake zinaitwa sungura mjanja. Akizipiga piga akimpigia Chama goli. Yanga Chama! Chama! Mchezaji bora mwenye magoli ya akili. Baba Rabiat, Manara TV, hii ndio Yanga inayotupa furaha.
Okay, sawa. Umesema kwamba mtapata goli dakika ya 80. Kwa nini umeweka mbali mno labda?
Simba sio mbaya sana kusema ni Simba ni koro wa nyuma. Sasa hivi naye ana ukuta kajipanga, lakini sio kwa Yanga, na maana kajipanga kwa ajili ya kuzuia magoli tuliokuwa tunamfunga matano. Ila goli dakika ya 80, watake wasitake, goli linaingia, tunaenda kuwanyanyasa. Alafu washabiki wa Yanga tusio tunashangilia magoli ya vitimu vidogo vidogo. Sio Simba anafungwa nabii tushangilie Ahali anafungwa. Na lingine, juzi tulikuwa washabiki wa Yanga tuko wengi. Huyu injinia na GSM watuambie ukweli, watakuwa wameenda China, wameongea na wale wa China. Hao wachezaji wa Yanga watakuwa ni maroboti, ni masaibogi. Wachezaji wa mipira akiwa wanacheza duniani wakina Ronaldo, waga wanachoka, wanatoa jasho. Hao wachezaji wa Yanga hawachoki, hawapumui. Huyu Pacome Zouzoua atakuwa cyborg, Mzize cyborg. Hao wachezaji wanakimbia kuliko hata ndege. Ndege juzi ilitoka Dar es Salaam mpaka Bukoba, na Pacome akatoka hapa Dar es Salaam mpaka Bukoba. Pacome kawahi kufika, ndege inachelewa. Huyu ni mchezaji robot. Baba Rabbit, Yanga, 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 GSM, GSM. Naweka hadi ya kukatwa kidole cha kuvalishwa pete ya ndoa.
Shetani, shetani.
Narudieni tena. Narudieni tena. Nyamunge, mdhamini wa walemavu Tanzania, William wa Simba. Simba leo ikichukua ubingwa, naomba mashabiki wa Simba wachukue mkasi, wanikate kidole cha kuvalia pete ya ndoa. Wakinikata kidole cha pili na washtaki. Na nilikuwa nasemaje? Naiomba serikali yetu isingie hilo swala. Narudia tena, wanikate kidole cha kuvalia pete ya ndoa. Wakinikata cha pili na washtaki. Yanga bingwa sio bingwa.
Baadaye usi tena ukaja ukaanza kuomba msamaha.
Msamaha upo. Wasinisamee. Wasinisamee.
Wasikusamee.
Zaidi ya kusemaje, Tanzania hii kitu kitamu, kitu ambacho kinaleta furaha ambayo kiko sawa, si kingine ni TV ya Manara TV, ndio TV bora. Ukitaka nikakusakura unaitwaje?
Kusubscribe.
Ukitaka mimi na nashauri wenzako wakufura no, ukitaka nikakufollow Insta, TikTok, mfollow kwanza Manara TV na mimi nitakufollow. Hii ndio TV bora. Alafu TV inayofuata ni ya Trump. Simba kitachomkuta Ndo kile kile kilichomkuta na nani Palestina juzi na Marekani, pum pum pum. Yanga bingwa sio bingwa? Timu gani kama Yanga?
Hayupo.
Chama Baba Rabia.
Shukrani.
Na mimi nashukuru.